Golden Star Consultant. Kwanza hongera sana. Mnafanya kazi nzuri.
Asante.
Nina swali moja. Katika hii program yenu ya Glow Abroad, hongera sana.
Asante.
Mmeweza kuunganisha vijana wangapi wa Tanzania na hizi scholarships au internship, especially zinazohusiana na masuala ya kilimo?
Kwa upande wa kilimo tuna database ya wanafunzi 189 na hiyo ni rekodi ya mwaka 2025.
Asante sana.
Yeah.
Wangapi walikuwa wanajua kuna hizi fursa? Wangapi walikuwa wanajua kuna Golden Star? Basi dada Rehema, leo utaondoka hapa na mentorship wa kutosha. Asante sana. Kaka Malembo, bado naendelea kutafakari hii fursa iliyopo wakati unaendelea.
Naam. Dada Rehema, umeonyesha wewe ni mfano wa kuigwa kwamba ulipoenda nje imekusaidia kuja kufungua fursa na milango mingine kwa vijana wengine. Je, vijana ambao tayari wameshapata fursa ya kwenda nje, unao vijana wa mfano ambao wanaweza wakawa ni mfano kwa vijana wenzetu walioko hapa kwamba kweli inawezekana? Wapo vijana wa mfano wa namna hiyo?
Ya, tunao vijana wengi sana ambao baada ya programs huko nje ya nchi wengine wameweza kupata nafasi nyingine huko huko, kwa sababu program zetu waga ni za mwaka mmoja, lakini performance yao inapokuwa nzuri, wengi wameshapata permanent employment huko huko, na wengine pia hawajafanikiwa kurudi, lakini waliorudi wameweza kuanzisha miradi mbalimbali ya kilimo na wanaweza kusimamia miradi mbalimbali ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo kwa kijana ambaye anatamani kuona au kujifunza zaidi, kwenye peji yetu kuna wanafunzi wengi sana wanatoa testimonials, anaweza akaenda kuwa inspired. Lakini vile vile kwenye kampuni yetu tuna part ambayo inaitwa Golden Star Hub. Hii ni hub ambayo inawaunganisha vijana ambao bado wanasoma na wale ambao wamesha graduate lakini wanatamani kujifunza zaidi, kuwa inspired, wanatamani kujifunza entrepreneurship, wanatamani kuanzisha miradi yao hapa hapa Tanzania au wanatamani kuweza kujua zaidi kuhusu fursa za nje ya nchi. Kwa hiyo usikae tu after masomo ukakaa tu ndani chumbani kwako umejifungia. Njoo ofisini kwetu tukufundishe zaidi. Hizi opportunities hazina expiration date na kila wakati zinatangazwa na ni mpya. Tutakwambia jinsi ya kujiandaa, documents za kuandaa, qualifications zako ziweje, tutakuandaa kwa ajili ya interviews ambazo utafanyiwa, tutakuandaa kwa ajili ya screening na kila kitu mpaka ambapo na wewe utafanikiwa kufungua milango yako. Lengo ni kuondoa ile mindset kwamba tunapomaliza watu wote tusubirie ajira serikalini. We need to think about opening the international doors. I opened for myself and now I am opening for you guys. So it's your time muweze kugrab these chances. Tunaelewana vizuri, eh?
Makofi ya kutosha. Kaka Malembo, nina swali moja la msingi, kama ni moja au moja na nusu, kwa Rehema. This is very interesting. Ni sifa zipi za msingi ambazo kijana anapaswa kuwa nazo ili kuweza kupata hizo fursa? Alafu na hapo hapo nikuunganishie, mnawafikia vipi vijana wa vijijini?
Okay, qualifications au requirements. Najua hapa kuna graduates na kuna wengine bado ni continuing students, na tuna nafasi za watu wote ambao ni graduates na wale ambao ni continuing students, yani ambao bado mko mashuleni. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe na afya njema, ambayo ninaamini hilo sio swala gumu kwetu sisi wa Afrika. Lakini kingine unatakiwa uwe na passport ya kusafiria, yaani ile traveling passport. Wangapi tuna passport hapa ndani? Unaweza ukaona. Kwa hiyo ili kusudi ni uweze kupata hiyo fursa, huwezi kusafiri bila hiyo hati ya kusafiria. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kuwa nacho sasa hivi, kama hauna passport, ufike ofisini kwetu tukupe guidance uweze kufanya application. Na tunashukuru immigration sasa hivi inafanya kazi vizuri sana Morogoro, na wateja wetu wengi na clients wetu na candidates wameweza kupata passport mahali hapa. Lakini kingine unatakiwa uwe na cheti kama umegraduate sasa. Kama umemaliza uwe na cheti na ile full transcript. Umemaliza animal science, range management, umemaliza food technology, umemaliza sijui veterinary medicine na kozi nyingine nyingi. Na then kama wewe bado ni mwanafunzi unayeendelea, unatakiwa uwe na partial transcript na enrollment letter kutoka chuoni kwa Dean of Student ambayo itakuwa ina muhuri kuonyesha kwamba wewe kweli ni mwanafunzi ambaye uko enrolled kwenye hiyo program hapo chuoni. Tunaelewana vizuri, eh?
Lakini pia unatakiwa upate medical certificate because hakuna namna ya sisi kuprove kwamba you are healthy wise fit. Lazima tukufanyie screening hospitali, then utapata medical certificate na hiyo ndio tutatumia kufanya submission. Na kingine, driver's license. Jamani, tuwe tuna out of degree, tuwe tunajifunza skills nyingine kwenye maisha ambao pia ni pamoja na kujifunza hata kuendesha gari. Wangapi hata wana leseni ya udereva hapa tulipo? Kwa hiyo hizi kazi zinaangalia pia external skills, sio tu ile kitu umesoma darasani. Na swali lako lingine la kuwafikia vijana, huwa tunafanya hizi warshas na vile vile huwa tunafanya programs za kuwafikia mavyuoni na kwenye shule kushirikiana na wengine wadau wa elimu kama Piga Kitabu Unit na watu wengine ambao wanatukaribisha.
Asante sana. Makofi ya kutosha kwa dada Rehema. Kaka Malembo, nilikuwa sijui kama kuwa na passport pia ni fursa
kubwa sana.